Joto bado linaendelea, vuta ni kuvute, bado inaonekana kuwa na nguvu sana. Sasa raundi hii tena yule mwanamama ambaye alipinga uteuzi wa Mpina kugombea urais kupitia chama cha ACT Wazalendo amerudi kivingine. Raundi hii amekuja na mambo mazito. Mwanamama huyu bwana ameweza kulalamika zaidi. Unaambiwa mwanachama wa ACT Wazalendo mkoa wa Dar es Salaam Monalisa Joseph Ndala ameibuluza tena ACT Wazalendo ama chama chake kwa ofisi ya msajili wa vyama vya siasa, akilalamika uvunjifu wa katiba ya chama na sheria ya vyama vya siasa sura ya 258. Katika malalamiko yake, Monalisa ameeleza kuwa chama kimehusika katika mchakato wa kumuingiza na kumteua Luhaga Mpina bila kufuata taratibu za kisheria. Aidha, amepinga vikali barua ya tawi la Mafifi Iringa mjini ya tarehe 28 Agosti mwaka huu iliyodai amepoteza sifa za kuwa mwanachama, akidai kitendo hicho ni batili kwa kuwa hakusikilizwa. Tawi husika halina mamlaka ya kumvua wanachama na haki ya kikatiba ya kukata rufaa imepuuzwa. Monalisa sasa ameiomba ofisi ya msajili wa vyama ichukue hatua kali za kinidhamu mara moja dhidi ya ACT Wazalendo, ifute uamuzi huo batili na ielekeze chama kuhakikisha kinazingatia katiba, sheria na kanuni zake. Kwa mujibu wa Monalisa, yeye bado ni mwanachama halali wa ACT Wazalendo mkoa wa Dar es Salaam. Sasa hiyo barua ilikuwa inasema hivi: mimi Monalisa Joseph Ndala, mwanachama ACT Wazalendo mkoa wa Dar es Salaam, leo tarehe 3 Septemba 2025 nimewasilisha malalamiko rasmi ofisi ya msajili wa vyama vya siasa nikiomba ichukue hatua kali za kinidhamu kwa haraka dhidi ya chama changu kutokana na mwenendo wake wa mara kwa mara kuvunja katiba ya chama na sheria ya vyama vya siasa sura ya 258. Nimefikia uamuzi huo kutokana na ukweli kwamba katika muda mchache, yani chini ya mwezi mmoja, chama kimepitia uongozi kimeshiriki kufanya uvunjifu huu kwa kukiuka moja hii, kukiuka utaratibu wa kikatiba na sheria. Chama kimehusika katika mchakato wa kumuingiza na kumteua Bwana Luhaga Mpina bila kufuata taratibu za kikatiba na kanuni za chama. Uteuzi huo umefanyika kinyume na taratibu zinazotambulika na zilizoundwa na sheria ya usajili wa vyama vya siasa. 2. Kitendo batili cha kunivua wanachama. Mnamo tarehe 28 Agosti, tawi la Mafifi Iringa mjini ilitoa barua ya kumbukumbu namba hapo aliitaja, ikieleza kwamba nimepoteza sifa za kuwa mwanachama. Kitendo hiki ni uvunjifu wa katiba ya chama na sheria ya vyama vya siasa, kwa sababu mimi ni mwanachama wa tawi hilo, na hata kama ningekuwa mwanachama bado sikupata nafasi ya kusikilizwa wala kujitetea. Hii akasema tawi halina mamlaka ya mwisho ya kumvua mwanachama wanachama, sababu hazijaidhinishwa wazi, bali barua imenukuu vifungu visivyo na maelezo mahususi. Haki yangu ya kikatiba kukata rufaa imepuuzwa. Kwa kuzingatia ukiukwaji huu wa kikatiba na sheria, nimeomba ofisi ya msajili wa vyama vya siasa: 1. Ichukue hatua kali za kinidhamu mara moja dhidi ya chama cha ACT Wazalendo kwa kuvunja katiba na sheria ya usajili wa vyama vya siasa. 2. Kufuta uamuzi batili uliotolewa na tawi la Mafifi Iringa mjini dhidi yangu. 3. Kuelekeza chama kuhakikisha taratibu na sheria na katiba vinazingatiwa ipasavyo bila masuala ya uteuzi ipasavyo katika masuala ya uteuzi wa uongozi na usimamizi wa wanachama kwa heshima kubwa. Akamalizia kwa kusema kwa pamoja na salamu za chama ACT Wazalendo, taifa kwanza, leo na kesho, imetolewa na akaweka hapo utambulisho wake. Kwa hiyo bwana ACT Wazalendo bado kuna vuta nikuvute, huku Luhaga Mpina akikutana na upinzani mzito sana wa huyu mwanamama ambaye ameonekana kutetea kile Kile ambacho anachokiamini. Wengi wanamuona kwamba ana mantiki juu ya kile anachokizungumza kwa sababu yuko sawa na kuna vitu ambavyo alivyorodhesha, lakini wengine wanamuona ni kama vile anawavuruga ACT Wazalendo. So hii yote tu ni katika mawili matatu tu juu ya kuelekea katika uchaguzi mkuu. So bana, drop comment na mwanamama huyu Monalisa ama vipi? Basi nikute comment yako chini kwa noma noma sana. Kama umesubscribe, umelike, share, umecomment, turn on notification hivyo yani.